Bora cha matangazo.
Kwa habari moto moto, matangazo mbalimbali, vituko moto moto.
Kuna machizi wa aina nyingi. Kuna wale wengine wapo day au wako majalalani, alafu kuna wengine wako hospitali au wako boarding. Alafu kuna kwa wanadamu kila mmoja ana uchizi wake. Kama unataka uamini, we angalia, unamkuta mtu amelala nyumbani kwake vizuri, alafu akija kama mbele za watu anakuwa na usingizi. Huu ni uchizi. Amelala sebuleni, anapisha watu wanaangalia kwanza series zenyewe unakuta labda Jomong viko mpaka 200 mpaka wamalize ndio asinzie. Alafu asubuhi watoto wanaenda shule. Sasa akikaa mbele za watu ni na kuna kitu mimi watu wa Afrika Mashariki mnanishangaza, sijui na nyinyi ndo wale wale wa boarding na day. Badala mumpigie mtu kula aende moja kwa moja kula unakotunzia pesa benki kuu, mnampigia mtu kula anaenda Ikulu. Kati ya nyumba ambazo mimi sizipendi duniani ni Ikulu. Kwanza unakaa kwa mkataba miaka 5, alafu kiangalia huko kuna bunduki, kiangalia huko kuna bunduki. Nyumba gani sasa hii? Na nyie mko day, kuna wengine wako boarding. Na kama unataka kuamini, nenda kwenye msiba utagundua pale huwa kuna kauchizi huwa kanapanda. Yaani kiukweli wananishangaza, huwa kuna kauchizi fulani huwa kanapanda pale kwenye msiba. Unamkuta mtu analia, katika kulia kwake anaanza kwanza anafuta mdadi, alafu akilia anaanza. Cha kwanza ni uchungu ukimzidi kidogo, anaanza kwanza kuzomea. Tumeona anaanza uchungu unapanda unapanda unapanda, ukipanda anaanza sasa kukucheka. Uchungu unapanda unapanda, ukipanda zaidi anaanza tena kushangilia. Uchizi ukipanda ukipanda, yani uchizi unapanda unapanda unapanda, anabadilika tena kulia, anaanza kulia kama vile simba aliyekosa nyama. Alafu kuna wale wengine uchizi nao umewapanda. Jina la marehemu labda anaitwa Mayala. Badala ya kulia Mayala, asimuombee, lakini baada ya kulia Mayala akaondoka, anaanza kulia zile huduma. Kama alikuwa analipiwa ada, anaanza kulia, jamani mie ada, jamani ada, mie ada, jamani mie ada. Yaani ni uchizi. Kuna wale wengine unamkuta yeye kafa mke mwenzake. Sikiza sasa akianza kulia, kwanza anakuja mbele za watu. Bora amekufa, nimebaki peke yangu, alikuwa ananibana na mume wangu. Aniachia nafasi sasa hivi. Alafu kuna wale wengine akiona amefariki mwanamke, sasa na wao wanajipendekeza waolewe na yule mwanaume, wanalia mbele yake, wanakodoa kodoa macho wamuone. Lakini alikuwa anampenda kweli mke wake. Yaani ili mradi amuoneone. Kila mmoja ana kale ka uchizi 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 kake kale ka uchizi. Kwa kila mwanadamu ana kauchizi kake hapa duniani. Yaani usimuone mtu anatembea hivi. Kila mtu ana uchizi wake. Sasa uchizi unakuja tena unahama. Ukimkuta mtu ametumia hela ya mwenzake vibaya, kala, akimuona tu yule aliyemdai, yani wewe mshtue, wewe anayekudai yule. Cha kwanza kama alikula anaanza kushika tumbo lake, anakudai yule. Uchizi unahamia huko. Ukiwakuta wanamuziki nao anaimba vizuri, akimwona tu mpenzi wake uchizi unahama, unahamia pale pale kwenye uchizi, sikia yeah, watu yeah, yo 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 Uchizi. Kwa hiyo huu uchizi una sampling nyingi za kuingia. Usije ukamwona mwenzako eti ukamcheka huyu uchizi. No, kila mtu ana kauchizi uchizi kake. Tupate kwanza kodokodo, alafu nikirudi nitakuelezea uchizi mwingine ukoje. Usiondoke.
Tin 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 tadara ah ah ah. Nabebwa mgongoni gusa
Tufafa champion uone cha Bwana Samatta.
ha
Umoto mapema ukazemki.
mwongezea mkia na kupigia one thing clear
Looking big kupigie. Bla bla takuski. So Simba so chui so mamba.
ha
Mwili wangu natosha kujigamba.
ha
Sina maneno kuigamba.
hapa kazi ya kazi yani
Bamba bamba. Wasawa za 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 za.
na zako za kizaza sinzia ya fegi choleki haya moto ndoto zako zaki si bado tuko macho mida ya funga mkanda ama ufuate nyayo uchane
Sisi anafeki chome kibanda. Balale ndo tukazidana. Macho mida ya wanga. Funga mkanda, kazana kamba. Ama fuata cheni toa miamba, toa anga. Tunasema gachamo kama karanga.
hey!
Uwi.
Safari na mziki chamane tin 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 tadara ah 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 nabebwa mgongoni gusa
Chamane Pote moto bunga mgongoni. Tufafa champion uone cha Bwana Samatta.
ha
Umoto mapema ukazemki.
mwongezea mkia na kupigia one thing clear
Looking big kupigie. Bla bla takuski. So Simba so chui so mamba.
ha
Mwili wangu natosha kujigamba.
ha
Sina maneno kuigamba.
hapa kazi ya kazi yani
Bamba bamba. Wasawa za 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 za.
na zako za kizaza sinzia ya fegi choleki haya moto ndoto zako zaki si bado tuko macho mida ya funga mkanda ama ufuate nyayo uchane
Sisi anafeki chome kibanda. Balale ndo tukazidana. Macho mida ya wanga. Funga mkanda, kazana kamba. Ama fuata cheni toa miamba, toa anga. Tunasema gachamo kama karanga.
hey!
Uwi.
Safari na mziki chamane.
Chamane.
Huu nao ni uchizi. Ngoja sasa mimi nimlete sasa hivi Mayala naye aje afanye uchizi wake. Namleta Mayala kwa staili yangu ile ile ya saluti.
Yesu ni komando wa vita.
Yap, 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 yap. Eh bwana, kwanza nakushukuru sana wewe unatazama sasa hapo BTV, kipindi chako cha BOC, Best of Comedian. Kwanza nakushukuru sana, umepiga hatua, big up sana. Au sio mwana? Wewe dada unanitazama hapo, au sio? Na wewe kaka uliye pembeni hapo. Safi sana. Unajua Mr. Malala anasema kwamba uchizi kweli. Na uchizi uko aina nyingi. Eh? Yaani uchizi uko aina nyingi kiukweli yani. Hii duniani uchizi kila aina uchizi. Kupenda kwenye ni uchizi. Mtu kupenda mtu ni uchizi. Eh? Mtu anapenda penda penda mpaka anadata anakuwa ni uchizi yani. Au sio? Pole sana yule ulipenda mpaka ukapitiliza, ulipenda mpaka ukajikuta yani wewe usiku ulali, unalilia mapenzi. Uchizi na wenyewe huo kulilia mapenzi. Ila uchizi mwingine hao wanaovuta bangi, au sio? Wanaovuta bangi hawa. Ukuta mtu anavuta bangi. Kavuta bangi, kavuta bangi, kavuta bangi, akishalewa tu. Sasa yeye hata kama anatembea hivi, utaona anaona kama vile mlima yeye. Unaona anatembea anafanya hivi. Yuko hivi. Anaenda. Ah, babu vipi? Ah, mwanangu mpando mkali sana. Sasa naona afu kicheki sio mpando. Unaona? Au unakuta mtu kavuta bangi. Sawa? Kapiga bangi zake safi, yuko safi. Sasa cha ajabu, mshangaza akatoka nje. Kidondoka jani tu anaenda anachukua jani. Anatoa, anaenda anachukua jani anatoa. Au unapotembea naye, anaweza kaona kamtaro kadogo tu hivi. Basi unaona yeye anarudi nyuma, kama nini hapa arudi nyuma hivi. Yaani kamtaro kadogo tu anaruka ki. Hizo bangi. Uchizi huo. Sasa kamtaro kadogo anaruka ki. Eh? Au unakuta mtu mwingine mfano sasa baba mvuta bangi kavuta bangi. Kajisahau sasa kabeba kopo la uani. Eh? Anaamua kuelekea chooni. Aenda mpaka chooni kiki anafungua anaingia. Lakini baadaye anajiuliza. Unaona anatoka. Ndio maana anatoka nje ya choo anakaa anajiuliza. Sasa mtu labda yuko forever.
Bobu vipi, mbona unajiuliza? Ah, nimesahau. Sijui kwenda kufanyaje huko mchooni. Yaani nimejisahau, sijui nataka nifanyeje. Afaka shikilia kopo la uani. Anajua sijui nataka nifanyeje. Sasa huyo ni chizi. Bangi sio nzuri. Naona bana, kwa wale wanaotumia bangi kiukweli, achana na bangi, bangi mbaya sana ndugu yangu. Naona? Kwa mfano, unaweza kukuta hapa kuna uchizi aina nyingi Malale alivyosema. Unaweza kukuta hapa mtu kama mchungaji. Mchungaji katoka hapa, kaenda hapa kapita pita, ghafla kamkuta hapa mtu yuko lelini. Kamkuta mtu lelini hapa naye anaumwa, sijui anaumwa degedege nini. Sasa kwa kuwa yeye mchungaji ni mtu ambaye popote kambi, yani popote anaweza kafanya kazi. Itabidi aanze kuomba. Sasa mbaya zaidi huyo mtu kakaa katikati ya reli. Watu ambao mchungaji mchukue huyo mgonjwa muombe pembeni huku, hapa lelini sio pazuri. Ah, haina shida. Kwa sababu nikiwa na imani hakuna chochote kinachopita hapa. Hata kama itakuja treni, hata kama itakuja gusi, lazima iharibike njia mpaka meza shughuli kwanza ya Bwana hapa hivi. Amen. Watu amen. Kwa hiyo watu wanaanza kuja hapa, akaanza kuombea mgonjwa. Imani yake yamtuma kwamba hakuna chochote kinacho, hata kama ikitokea gusi, kwamba atafanyaje? Itakwama njiani. Sasa ghafla ikatokea gusi pale. Afa yuko hapo ni lelini hapo. Papa papa inapiga hodi, mchungaji toka. Hakuna shida. Hakuna shida. Hiyo itaharibika. Yupo karibia karibu amai. Hakuna shida hapo atoka mduki. Kamwacha mgonjwa pale. Ushinde ukame. Kamwacha mgonjwa pale. Watu ndio kawa kuchukua mgonjwa kamrusha. Ambia mchungaji vipi wewe? Ah, kwani mchungaji sina roho. Mimi na roho, nataka nife. Okay, bana tupate break kwanza. Baada ya break tunakuja kwambia nini kinachojiri, au sio? Tupate break mara moja, studio naona nitafuta mashati sana, au sio? Yep. Okay, na imani umeenjoy fresh, uko poa, uko fresh yani zaidi, au sio? Bana, mimi sitaki kuchoshe sana kwa sababu tumefurahia sikukuu safi zote, Krismasi, mwaka mpya vizuri sana. Ila kitu kimoja tu bana, kwa ndugu yangu mmoja, kama ushamchunguza, lakini Mr. Malale anapotembea, ushamchunguza lakini anapotembeaga huwa anatembea miguu hivi hivi, yaani miguu inakaa hivi, design kama semaga nini waha. Mchunguze kwa makini. Kwa hiyo unayemjua Malale, huyu jamaa yangu Malale huyu Nomino, mwenye kitambi cha kudownload, miguu yake iko hivi. Sasa nimeshangaa leo kakwazana kidogo na dada mmoja, kukwazana tu kidogo dada ambaye akataniwa. Cheki miguu kama mwendesha bajaji. Ha? Sasa kwa nini nasema kama bajaji? Basi bajaji wanakaa wanaendesha miguu yao inakaa hivi. Sasa design ya mahali hivyo. Okay bana. Hem, nimkaribishe Malale kwanza ingie ndani ya nyumba. After that tunaendelea kwa pamoja. Bana, nipate break kidogo nimkaribishe Mr. Malale.
Yesu ni komando wa vita.
Okay. Baada ya kumwona yule chizi sio mimi, unaona? Lakini hivi sasa ni kipindi ambacho ni muda wangu mimi kukukaribisha wewe, ingawaje najua ulishakuwa mwenyeji hapo ulipo na ukawa unacheka na kufurahi kabisa. Ingawaje sikuwa nimekukaribisha, lakini najua ulikuwa unanitazama, unamtazama pia Mayala na umeenjoy. Kwa mara nyingine tena napenda kukaribisha wewe mpenzi mtazamaji wa BOC na kukaribisha pia wewe ambaye leo kwa mara yako ya kwanza pia unatazama bonge la kipindi ambacho la ujanja kiko hewani hivi sasa. Pia nakukaribisha, mkaribisha na mwingine pia ambaye yuko mbali, mtwangie phone sio, alafu mwambie bwana, kuna bonge la kipindi hivi sasa liko hewani. Washa kingamuzi chako, washa TV yako uweze kuangalia chuni kwenye Barmedas TV. Mimi nakukaribisha sana wewe ambaye unasema sema sana wenzako sana, lakini pia ya kwako wewe mwenyewe hutaki watu wayaseme na unayafungia kabatini ile wenzako gazetini. Na kukaribisha sana wewe ambaye leo hii umepoteza mshahara lakini watoto nyumbani wameweza kushiba, yani mipango miji iko safi kabisa. Na wakaribisheni nyote kabisa. Wanakukaribisha wewe ambaye unapenda hiki kipindi na hivi sasa na unakitangaza kwelikweli na umesimama kidete hapo ulipo pia kuambia wenzenu, kuambia wenzako, kuambia ndugu na jamaa na marafiki zako kwamba angalia bonge la kipindi hivi sasa kiko hewani. Yes.
Sasa nakuja kukaribisha kwa Kiingereza. Unajua Kiingereza mpaka umeze kwanza mate. Lugha yenyewe ilikuja kwa meli bwana. Ngoja nijaribu. Yes. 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 Of course. Yaani hiki ndo Kiingereza chetu wakati tunajifundisha Kiingereza. After all. In fact. Yes, thank you very much, you, because that's how you're watching this fantastic program. When I do say the fantastic, I'm not meaning that cocastic, because that is cocastic, meaning forget about that though. So this is the fantastic program that you're watching through on Barmedas Television, the program on the is called now called the BOC Best of Comedian. It's me, Malale, aka Tajiri Mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa Mtemi. I do welcome you to view this program, and I really have to be expecting that you're going to watch the fantastic program, and you'll be very, very happy if not the happiness of yours. Yes, kaa hapa ndani ya nyumba unauangalie. Unajua Kiingereza mimi nakipenda. Mimi kuna kitu fulani hivi, hiki nimeshika ni mfano tu wa ubao wa kuandikia. Lakini nataka nikwambie kitu. Sasa hivi wanaume wengi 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 wengi, yani wamekuwa wataalamu wa mapishi kutokana na hali ngumu ya maisha. Unakuta baba nyumbani imekaa hana hela, ila sasa wanaume wamekuwa wajanja kwa sababu sasa hivi wameweza kuwa wana manage vizuri ile budget ile ya ndani na kasi hii hivi sasa. Unamkuta baba yuko nyumbani sasa ndio anaulizwa, baba nani, leo tunakula nyama? Utarosti tu nyanya chungu na ugali. Baba nani, leo biriani? Wewe unachafua tumbo. Ukinitengenezea dagaa la kurosti itakuwa safi. Yaani hapo anakwepa budget. Baba nani, leo na hamu na nyama. Nyama zinaleta kitambi mke wangu, afu zinaumiza. Hii ni ile hali ngumu. Sasa kuna utofauti wa nyumba ya tajiri na nyumba ya maskini. Ukienda kwa nyumba ya tajiri, kwanza wakati wa msosi ni tofauti kabisa. Utakuta nyumba ya tajiri wakati wa chakula, mtoto ukisikia analia kuna sababu. Utasikia tu analia, afu mama mwenye nyumba anamuuliza house girl ama house boy, "We Mayala we, huyo Malale analia nini?" "Anko, Malale hataki kula mayai." "Mlazimishe." Analazimishwa Malale. Kidogo Malale analia tena. "We Mayala we, huyo Malale nini?" "Anko, Malale hataki kunywa maziwa." Baba anakuja, anaanza kumtisha sasa Malale. "We Malale we, sikupeleki shuleni na gari, chukua na mafunguo yako hayo." Tupa mafunguo chini. Mtoto akiona funguo pale chini anaanza, "Amna, daddy, I'm going to school. Daddy, I like to study. Daddy. Okay, I'm eating. I'm eating." Kanakula. Sasa nenda nyumba ya maskini. Yaani cha kwanza kama baba na mama mko mbali, ukisikia kelele tu utasikia anakula matonge makubwa huyu. Kesi ya kwanza. Kesi ya pili utasikia ananyang'anya tonge langu. Ugomvi. Hizo ni nyumba za maskini. Lakini hata wakati wa kulala, nyumba ya tajiri wakati wa kulala usiku, mwanaume anakuwa anasinzia kabisa taratibu, anaulizwa, "Ehe, mzee mwenzangu, niambie leo hali ikoje huko?" "Hali safi." Huko unasinzia unabembelezwa na usingizi. "Vipi zile milioni 4 umeshalipa?" "CRDB. Nenda chukua kesho baya." Huko unasinzia. Sasa na yule Malale anayekudai milioni 3, utamwangalizia kwenye drone. Niache nitachukua. Analala anasinzia. Nenda nyumba ya maskini sasa. Hey, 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 hey. Hakuna hata cha kuulizana hivyo. Cha kwanza ukifika tu, mwanaume ndio umerudi, unalala unasikia, "Hey! Huko huko ulipopeleka mboga ndio huko huko ukale. Unamuuliza nani habari ya hapa? Unaijua wewe? Sitaki hizo habari zako. Toka hapa." Yaani ni vurugu vurugu. Sasa nenda menu. Menu ya tajiri. Kama hii ndio menu. Aka kanatosha nyumbani kwa tajiri. Unakuta kaandika hivi kwenye ubao, anaandika chips mayai mlo umetosha. Wali kuku umetosha. Chips juice umetosha. Nyama chips. Yaani maandishi yanatosha kwenye ubao. Sasa nenda nyumba ya maskini, ubao kama huu huwa hautoshi.
Sasa akiandika utaona tu andishi moja tu kwanza wewe inapitiliza tu, unaandika nyanya chungu, pilipili hoho, makande, sukuma wiki. Yaani hizi ndizo tofauti. Hata wakati wa sala, nyumba ya tajiri wakienda kusali, wakati wa chakula wanafunga macho taratibu, afu wanaanza baba, baba bariki baba kwenye hotipoti baba, haya makukukuku baba, tupate kuyatafuna kwa wepesi baba. Baba bariki panya wote walioko store baba, wasile ndizi ambazo hazijaanza kuiva, wale zilizoiva tu baba, kwa sababu hazina kazi na sisi. Baba wabariki wale walinzi wetu, kwa sababu na wao wananeemeka na kiporo cha wale asubuhi, hatumwagi tena siku hizi baba. Nenda nyumba ya maskini, kila mmoja anasali kwa wakati wake. Yeah. Baba, ona hotipoti nyeupe baba. Baba nipe nauli niondoke huko, siku moja utaniua kwa makande baba. Yaani hizo ndio sala zetu. Tupate kwanza break kidogo, nafikiri nitakwambia nini kinaendelea. Usiondoke, kaa hapo hapo kando ya TV yako uangalie BTV. Umepiga hatua. Nakupenda.
Yesu ni komando wa vita.
Mpenzi mpendwa mtazamaji, usisahau kabisa kuna muda fulani utafika, alafu utapiga simu, tutaongea maneno mawili matatu, alafu utaniambia, utatuambia nini ambacho wewe umekiona ndani ya mwaka huu, nini ambacho lakini kuhusiana na kipindi chetu umeona kitu kama hicho, sio? Kwa hiyo mimi nakuomba kabisa usiondoke katika TV yako hapo polipo. Basi ikifika wakati tutakapokuwa tumeruhusu simu, piga simu kupitia nambari ambazo unazoziona hapo katika skrini yako, alafu utatuambia na tutachonga moja kwa moja sisi na wewe pia. Yes, hivi sasa namleta Mayala naye hajafanya ya kwake hapa, namleta katika style ile ile, style iliyo bora kabisa, style Babu K, style ya Saruti. Huyu mtoto unajua amekaa Zanzibar, lakini huwa nataka kumuuliza aliyekutia skuli nani weye? Mbona wakaa kabisa mtoto ala sinkona mie kila nkona lo yamvuja mpalika lipalikiwa mie sikuelewi kabisa, kwa sababu kule kwetu Zanzibari mtoto kaa wewe kwanza, mtoto aumbika, mtoto ajaza, mtoto vutia, mtoto ameremeta, mtoto wa watu, mtoto kashalipiwa nauli ya ndaladala, nauli ya kwenye wapi sijui kashalipiwa, alafu mtoto amvutia kweli kweli, mie apenda ulojo, mtoto apenda wali, mtoto apenda chapati za maji, sio za chapati ngumu zile za maji zile. Mtoto hataki hata kwa hata kila mkate yale ya nje yale hali ankuli ankula ile ya katikati laini laini tu. Mtoto apenda vitu laini huyu. Haurojeka rojo rojo na apenda urojo. Namleta Mayala sasa katika staili ya Saruti. Thank you very much. Keep watching this.
Hivi ushawahi kumkuta Msukuma yuko club anacheza? Eh? Yaani Msukuma akiwa club hata kama ipigwe taarabu yeye anacheza mapasha kalisi ile mapanga sha yani. Sha sha. Anapiga pale nyumba ya yeye mapanga sha arusha mateke tu. Eh? Au ushawahi kumkuta dereva boda boda yuko club anacheza muziki? Yaani akiwa club haina shida, yaani anakaa tu zake. Azunguka tu boda boda. Aweka nyumba kiduku anaweka. Yaani ni raha tu ukiingia klabu kuna vituko vingi sana. Eh? Unaweza kuingia klabu ukamkuta mwingine. Yeye hajui atacheza staili gani. Anakaa yuko katikati ya chupa yake hivi anakaa anaangalia watu. Anaangalia watu wanavyocheza. Anaangalia watu wanavyocheza. Ah! Mwisho anatikisa kichwa anasema, "Ah." Anaangalia watu wanavyocheza. Basi huyu akiwa anacheza unaona anaiga naye zee, unajua zee mtu anakaa kama anapata midadi vile. Eh? Nenda klabu utaona vitu vingi sana ambao utaenjoy mwenyewe, yuko utapata safi kabisa. Eh, unaweza kaenda klabu ukuta mtu dereva wa semi. Yeye semi yake kucheza kisemi semi tu hivi. Wala anapiga mara kia ham ham. Yaani hapa semi yake kucheza hapo. Unaona ndio kidogo mara ashoka maji kidogo anapiga hivi. Yaani kila mtu ana semi yake yani. Ila sasa siku moja nimeenda kwenye show Kenya.
Ni miaka ya nyuma kidogo, nimeenda kwa enzi bado anawika Dudubaya. So unajua enzi ya Dudubaya kiukweli ilivuma sile hara hara baby. Tentement hara Dudubaya hara. Yaani kila mtu alikuwa na seno yake yani. Alikuwepo Dudubaya, enzi alikuwepo na Chidi Benz. Chidi Benz yeye seno yake ilikuwa ni Chidi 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 Benz. Au sio? Basi ilikuwa kwenye klabu moja walikwenda perform kule Dudubaya akiwepo na Chidi Benz. Alikuwepo na msanii mwingine anaitwa Kinya. Huyo ni msanii wa Kenya. Yeye anaitwa Kinya. Sasa katika kujitambulisha, unajua kila mtu anataka kujitambulisha, mfano kama mimi yani, nitaka kujitambulisha kwa mtu. Lazima nianze ni. Heyo heyo, ni Mayara hapa. Lazima nianze na ni. Sasa akafika pale Mr. nani huyu? Huyu Chidi Benz. Hara hara baby, hara. Ya Chidi Benz yeye kwa sio hara. Yeye ni Chidi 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 Chidi. Yeah yeah, ni Chidi Benz, Benzi Benzino from TZ. Basi watu washangilia. Hapo ndio kujitambulisha hapo. Basi akafuata Mr. Dudubaya naye. Kafika Dubai pale zake pale. Ni Dudubaya, Dudubaya. Sasa mzee nani? Ni Dudubaya hapa. Hara hara baby. Watu basi Dudubaya wakamshangilia sana. Hara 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 baby. Akafuata Mr. Kinya. Yeye ni Mkenya huyo. Basi alipofika yeye lazima naanze ni. Yo yo ni Kinya hapa, ni Kinya hapa. Basi akamwita Dudubaya hara hara baby. Watu waambia wewe, ukinya utazoa mwenyewe. Usitishe sisi hapa. Hebu jaribu kwa msubutu kunya. Yeye ni Kinya, ni Kinya, ni Kinya. Yeye ni Kinya hapa, ni Kinya hapa. Hara hara. Kaambia wewe, hem subutu. Ukinya utazoa mwenyewe hapo. Toka utakamfukuza pale. Basi ilikuwa ni burudani sana yani. Au sio? Bwana hem tupate break kodokodo mara moja tuangalie wenzetu watu wa Bukoba. Unajua watu wa Bukoba kikweli yani sherehe zao zinakuwa mtu unaenjoy vizuri sana yani. Au sio? Hem tuangalie watu wa Bukoba katika break kodokodo yao ilikuwaje sherehe yao za harusi ama sherehe mbalimbali. Bwana studio tupatie break kodokodo mara moja.
Yesu ni komando wa vita.
Hapo imepiga hatua. Imepiga hatua kubwa ikafika ikapitiliza. Unajua unaweza kawa wasema huyu demu ni mzuri mpaka akapitiliza. Sasa nyumba ya darasa ni nzuri mpaka imepitiliza. Ikikweli nyumba darasa iko poa kabisa yani. Mpaka imepitiliza uzuri wake. Mpaka mavilabuni inapigwa. Wewe sio kama vilabu mbalimbali unasikia darasa tu. Darasa tu. Vijijini ukienda vijijini kwa darasa tu. Mavilabu ya vijijini darasa tu. Mpaka Nigeria kote, sio hapa, mpaka ukienda Nigeria, Cameroon, wanapiga sana nyimbo ya darasa ingawa hawasikii Kiswahili. Ila nyimbo ya darasa imeshika sana number 1. Kiukweli yani respect sana. Naona ndugu zetu wa Bukoba hapa anapiga safi, mzee wa watu kapiga safi yani anasema au sio? Bana na imani umepiga hatua sana ile kunitazama tu na kutazama TV yako hapo ulipo, TV ya Barmedas BTV, hususan katika kipindi chako hiki cha BOC. Bana, nakusihi kama hujachukua vocha basi chukua vocha yako, jaza kwenye simu yako, kisha bofya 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 namba zetu hizi hapo ziko chini kama unavyoziona hizi hapa chini. Piga tuweze kuongea mawili matatu, tuweze kupeana habari, tuweze kupeana hapa na pale, stories za hapa na pale. Vile vile tukakupa chance ya kuweza kutuma salamu kwa mtu ambaye mmoja unampenda sana, unayeweza kumwamini sana, au sio? Na imani uko poa sana. Wewe unanitazama hapo, au sio? Muombe simu jirani yako, piga tuweze kuongea mawili matatu, tujue kwamba vipi. Kitu kingine nataka nikwambie, kiukweli mapenzi ni kitu kingine. Zamani, zamani kabisa, zamani kabisa. Mimi ni wa zamani. Wa miaka ile, miaka 27, sio 47, miaka 27, yani miaka 27 kule. Sio miaka 47, miaka 27. Kiukweli zamani kabisa mtu anaweza kafikisha hata miaka 20, 30 hajajua tendo la uhusiano wa kimapenzi. Amini usiamini. Mtu anaweza kafikisha miaka 20, 30 hajui. Kwamba Sasa inaweza kafikia hatua mtu akaoa mwanamke, lakini anajua kama nikioa mwanamke atakiwa nifanye kitu gani ili tuweze kupata watoto. Yeye anajua kwamba nikishalala naye kitandani tu tayari. Anajua kishalala tukishifunika shuka tena kiasi ngapi ngapi mwanamke tatu atapata mimba. Kumbe hajui kuna mshughuliko fulani inatakiwa kushughulika pale. Sasa mama watu kakaa mwezi wa kwanza wa pili, ikabidi ashtaki kwa wazazi. Jamani vipi tena huyu jamaa huyu mume wangu tena nashangaa mpaka sasa hizi sioni kushughulika. Na sharti ya ndoa kushughulika. Wakaambia ngoja tumweke kikao. Ndio wakamuita, bana vipi? Mimi kila siku mimi nalala kila siku. Yeye huyu ana matatizo huyu hazai. Vipi? Akaeleza, akaja akagundua. Kugundua akampeleka kwa mganga ili apate tiba aweze kujua dunia iko vipi. Mganga alipogundua hivyo akatafuta kuku. Kuku akakaa njaa wiki 3 hajala kuku. Akamwambia sasa wewe bibi na bwana kaa katika chumba hiki. Basi kama kadri unavyojua lala wakule wanavyosemaga mura mama woke lala nikulalie. Wakabasi lala kulalie. Vipi tena lala kulalie. Baada hapo tapo kaekwa kuku. Ule bwana zamani alikuwa anafanya hivyo, anafundishwa, mtu anafundishwa anaita unyago, anafundishwa, anawekewa mahindi kwenye kiuno. Kuku anafika na dola hindi la kwanza, lazima jamaa ashtuke. Wanaongeza hindi la pili tena kwenye kiuno, sasa lala nikulalie mura. Akijua lazima ashtuke hivi. Akaongeza ile hindi la pili mganga. La kuku kidonoa kuongeza kadhaa kuku akazidi kudonoa zaidi. Jamaa huko anapiga kelele, mganga mganga mganga, kaongeza mahindi mengine. Niongeze mahindi mengine. Hii, ongeza mahindi mengine kwa kazana. Bwana, tupate break kwanza au sio? Safi sana. Ole tutazama hapo. Tupate break kwanza. Wazamini washaanza kutafuta mashati hapa. Mpaka una nini nataka kuchanika.
Yesu ni komando wa vita.
Yeah! Ni ule muda sasa ambao wewe hivi sasa unatakiwa upige simu alafu tuchonge mawili neno mawili matatu manne matano sita saba nane tisa 10. Yes, Mayala, mambo vipi?
Iko salama.
I say hivi, nakumbuka siku zile tulipokuwa Moshi. Hivi ni Moshi ni Kilimanjaro?
Ilikuwa Kilimanjaro. Unasema Moshi tena ilikuwa Kilimanjaro.
Alafu nasikia kiukweli hakuna kazi ngumu kama kumtoa mtoto.
Kwa watu ambao wajifungua wajawazito.
Nakumbuka siku zile Manka alikuwa anahangaika kumtoa mtoto. Kila kimtoa mtoto, mtoto ato Anampiga piga hivi mtoto nyuma, mtoto ato Anamvuta kwa nguvu zake zote, lakini mtoto ato Yaani kumtoa mtoto wa ndama kwenye majani matamu ni tabu.
Atoki. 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 Ni shughuli kwa kweli.
Aisi.
Yaani kweli ni matatizo. Ila tatizo lako moja bwashe. Hizo tatizo ni moja tu.
Niambie.
Hilo tatizo moja. Yusi pale nimekuta kule mzee pale. Yule mzee nani yule mzee nani yule?
Ndi Masawe.
Mzee Gideon pale. Unamgalia mkuu, unamgalia mkungu wa ndizi.
Nilimgalia kule mkungu wa ndizi.
Sasa kuna wagalia bure bure
Si mkungu ya ndizi iko mingi pale kwetu, tumeutiana utiana tu pembeni ya choo kule, ile ya kwenye choo mimi nampa kwa sababu ina virutubisho vya ajabu ajabu.
Sio virutubisho, ile ndio vitamini safi na kula
Aisee bwana, sijui nyumbani kwenu. Kumbe naye bwana ile midizi yenu natoka kule nyuma nyuma ya nani, nyuma ya choo.
Ni bafu pale. Lakini mboga ile inakunga. Ndio naona ndizi itakuwa tamu zile. Hebu cheki hizi zinakuwa ziko tamu.
Alafu nasikia ukila ndizi zile za nyuma ya choo eti unatoka haya manani? Haya manini haya masharafa maarafa sijui.
Sio masharafu wanatoka hizi timbarendi hizo nakuwa unapendeza tu.
Kwa na mimi nitatoka matimbarendi.
Utatoka timbarendi lakini kula taratibu taratibu. Maana wewe mwenzangu ni mzito sana, mzito sana wa kutoelewa.
Kutoelewa.
Hiyo tatizo lako tu hilo.
Yaani, ni ukweli kiukweli.
Ila
Unajua mimi natoka kule Kishumundu halafu sina meno
mekundu. Ila umemwambia mtazamaji pale.
Asa wewe mtazamaji wangu sasa nakuomba hivi sasa upige si kupitia nambari unazoziona hapo katika skrini yako, yani 0735 500 100 Alafu moja kwa moja
100. Hata sisi Wachaga tunaongea lazima amalizie mtu wa pembeni.
Alafu Wachaga sisi tunapenda sifa. Hata matangazo yetu ya vifo utasikia. Ndugu Masawe anatangaza kifo cha Octavian Mwepe Rimo kilichotokea kule hospitali ya rufaa, kilichotokana na ajali ya ndege baada ya kushindwa kupaa.
Ngoja kwanza.
Mazishi yawafikie, alafu Wachaga wameenea duniani. Mazishi wafikie utasikia mazishi yamfikie ukoo wote walimo popote pale alipo, ukoo wote wa Masawe popote pale ulipo, Octavian popote pale alipo, na yule ndugu nani aliyeko kule London.
Tumeenea, sio wameenea, tumeenea duniani sisi Wachaga. Alipo. Ni kweli. Yule ndugu ni Simoni, yule Simoni.
Mata kidogo na lugha isije.
Sio umeshtukia wewe tunatoka kama vile sijui jarara limehamia kwenye mdomo. Bora mate, lakini pako salama huko. Sina Maria. Huko pako salama.
Bwashe una kamtambo kakutengeneza mbolea.
Kenye kako salama. Tota mtazamaji akiangalia tu namna hii. Wewe parilio washe. Una fiu kuna nyasi nyasi kama za kwako.
Asa shemeji yangu kiukweli
Anapata damu. Sio Maria. Au sio? Anapata damu. Sasa
anapata tabu.
damu ya kwako kule.
Yaani I say.
So anapata damu shilingi yako.
Yaani kati ya vitu ambavyo mimi unanishangaza ni kwamba wewe kule nyuma.
Alafu ngoja mbu hapo. Subiri kwanza. Mbona mwa mbu hapo? Pole kwanza, mbu anakung'ata.
Nitakuja kumwangalia na ukako kwenye
Hakuna matatizo. Tuendelee. Ila labda
jiko.
huyo mbu huyo.
Mbu, sio kwenye jicho, nitakuja kumwangalia kwenye jiko.
Kwenye angalia hapo kuna katatizo kidogo hapo. Unajua nabaki isharobaro man.
Alafu hivi kwani hapo kumbe kweli sasa hivi umekuwa sharobaro.
Isharobaro man.
Ndio maana kumbe mpaka una Timberland.
Sharobaro man. Mrembo macho watu utazamaji ya kuone. Rembo macho.
Alafu lebweje?
Kisha nikupeleke Zanzibar.
Ah, ya bwana, mimi naogopa Zanzibar bwana.
Wewe rembo macho mimi nikupeleke Zanzibar.
Ah, kumi mtoto wa Zanzibar bwana, Zanzibar sisi wajua.
Basi nakupeleka Mombasa.
Unaona mpaka eti mwenyewe atoka Zanzibar kaimba kabisa. Naogopa kuolewa kule, kuna kuolewa kule. Eti sikaimba.
Kule Zanzibar kule labda kule nilikuwa waita wapi kule? Wanaita wapi kule ati kule Mombasa.
Wapi? Mombasa. Ah, Zanzibar pale waenda kwanza, aliyekutia skuli wewe nani?
Ami wangu anipeleka shule.
Aliyekutia skuli.
Ndio alinitia skuli kunipeleka shule ni ami wangu.
Alafu nasikia siku moja basi walifika pale Dar es Salaam. Baada ya kufika Dar es Salaam pale ukaingia Buguruni ukaanza kulalamika. Eti ulikuwa kwenye gari leo pakizwa nyuma kwa pikapu ukaanza kulalamika. Hami Malale hana adabu kweli. Mke wangu antia mbele ya mimba miantia nyuma loana. Kumbe ulikuwa unaona na mvua huko kwenye nyuma ya pikapu.
Tatizo kule pick up ilikuwa hakuna uzio kule.
Ndo
Sasa yeye amiaka kaka kule kwa mbele akanywa kaka katia nyuma lakini nikaanza kuloa nati.
ukalo ukoloana.
Nikawa nimeloa lakini kwa mvua.
Uloana nyuma.
Nyuma ya gari.
Nione.
Nyuma ya gari wewe.
Nione kidogo.
Nitagaladhi wewe.
Ah, Shekha sulewana nyuma yako.
Utashuka ugoni na mke wangu wewe.
Ah, sulewana nyuma.
Utashuka ugoni na mke wangu.
Alafu nikwambie basi. Wewe wakalia wapi? Wewe wakalia Mwembe tayari?
Amina kisikali mwembe tayari.
Wakalia Mwembe Jando?
Wala mwembe jando sipajui kwanza.
Wakalia Malikiti?
Malikiti wewe ndio pale anapokalia mdogo wako yule wa kike.
Nani huyo? Zamda. Ah, yule Zamda, yule mwenye mdomo mrefu kaa chuchunge.
Mdogo. Yule mdogo mfeneka.
Mtoto aongee yule.
Eti kwa na madomo mapana pana akajifunza kuimba. Akajianza akatoka hapo kama Diamond.
Ha. Ha. Alafu bwana, mimi nikamwambia bwana wajua katika mkati mkone, ngoja nikupige nywe. Anakata, kata, kata, anakata, kata, kata, anakata, kata, kata, anakata, kata, kata, anakaa, anakaa, anakata, kata, kata, anakaa. Hujafunga flight hizo.
Watu napata kidogo.
Yeah, ni muda hivi sasa kupiga simu moja kwa moja alafu utuambie tuchonge maneno mawili matatu na wewe. Of course mimi napenda kabisa kuchonga na wewe na Mayala pia anapenda kuchonga nawe.
Na mimi ila beko kodo shapata lakini.
Break kodo kodo.
Kodo kodo ya mwisho ile.
Tupate kwanza break kodo kodo.
Pale beko kodo kodo then tunaingia
Kiingereza hicho kusema then ni Kiingereza.
harafu.
Halafu unajua hata Msukuma akiongea Kiingereza utamsikia tu wala lafudhi na hama.
Harafu.
Sikia. Thank you. I didn't expect it because I come from London, near Nkutu. My originated is Nkutu and Maku, Nyambiti, and because we have a lot of things to discuss about, and there is no difference between Maku, Kutu, Chicago and London.
Magorofa hizi ya Bukanto.
If the matter is Magorofa, we have Bugando. Kumanike aroro tuichongeja bi amu abisa bafirifiri bali nacho tushinacho ni isawo nazenkako kanumbako balikoko nabapangiko norokulanda ndinoko balikoko
Kwa noko noko ukasanga nokoko
norokulanda ndinoko abapangiko noroko batulako kanumba kadololoko abapangiko Chisemeko, kodokodoko, jirimoko.
ko Kodokodoko. Ko. Owelake.
Wewe, tunataka kodokodo le jirimoko.
Owelake. Pale black kidogo.
Weka kodokodo kidogo, break kodokodo. Mpenzi mtazamaji aweze kuenjoy. Mpenzi mtazamaji aweze kuenjoy kwa sababu huku kuna harufu.
Ziba, aziba kidogo kwa hapa hivi.
Break kodokodo, harufu.
Asa ongea kwa hapo unaziba kidogo eh.
Tupate kwanza break kodokodo kutoka studio. Bado dakika ngapi?
Kwa mtandao sio mzuri.
Kwa
Kwa mazoezi ya kupunguza unene.
Hey, kupunguza unene.
Wewe tumalizie. Wala bwana, mazoezi unaonaje?
Yeah, all right.
Mbona kama ukipewa mazoezi hayo ya kupunguza ya kupunguza unene.
Yani yale kupunguza ni unene. Sasa mimi na unene gani?
Tuna hips za tumbo.
Hips sasa wapi? Mwanaume anakuwaga na hips na wewe wapi?
Kuna hips za tumbo. Hebu uvulie tumbo watazamaji waone.
La nini sasa?
La nini?
La nini?
Unaogopa na mazimolo.
Ngoja nikwambie, unajua ukienda kwenye nyumba za maskini, vitoto vikicheka tofauti na nyumba za matajiri.
Ni kweli. Hiyo ni kweli.
Nyumba za tajiri katoto kakicheka, si kanakula kula sana. Kakicheka utasikia.
Mashavu yale.
Lakini nyumba ya maskini, ngoja tupokee simu kwanza. Nyumba ya maskini utasikia.
Mpaka tumbo inaonekana huko.
Tupokee simu hivi sasa alafu. Hello? Oh, maskini. Yes, mtandao leo hauko vizuri kabisa.
Kikweli haupo mtandao, tunaomba radhi watazamaji.
Kuna kitu nikwambie. Nilichunguza wakati Obama anaomba urais. Alafu nikamchunguza na mmoja wa waheshimiwa wetu hapa wakati anaomba urais. Unajua ilikuwaje?
Yeah.
Obama alipoingia kama hivi, sogea hapa, wewe ndo mic sasa, hapo si ndio ngazi, eh?
Ndo ngazi.
Aliingia kama hivi. Yes. What we do is spreading there, that's I want to tell people that one now about what we can do is what we can feel. We are not embarrassing anyone be thinking about the challenge people if increasing the business between Africa and all.
Mike naamia huko.
Then together we can. Sasa akaja mheshimiwa wetu wa hapa.
Wa hapa sasa. Push up. Angalia huko. Mimi Mzanzibari sio kujiachia sana kule.
Umeona? Yaani kuna namna ya kuomba kula, kuna namna ya kuomba kula.
Yaani kuna style nyingi. Ila tukampa kwa sababu unajua ni shupavu.
Tukampa. Ulimpa nini?
Nilimpa kula mheshimiwa wangu mimi.
Ah, kula. Malizia tu kwamba ukampa kula.
Nikampa kula.
Okay. Hivi nasikia wewe ni shabiki wa Yanga?
Mimi. Simba yule Yanga na mimi Yanga wapi?
Bwana, wale mashabiki wa Yanga leo hii jamani, mimi nasema mashabiki wa Yanga nawapenda kwa sababu mimi mwenyewe Yanga, nawatakia heri kabisa muweze kuifunga Azam, na niko bega kwa bega na nyinyi.
Mimi Yanga wapi na wapi na Yanga mimi?
Unajua Kenya utakiwa kusema niko nyuma yako.
Matusi.
Nairobi, Mombasa kusema bwana kiongozi uko nyuma yako, sema ah, hapana, kaa nyuma yangu, kaa pembeni yangu.
Hapa mtaki radhi.
Bwana, mimi niko bega kwa bega na Yanga na Man U. Yes.
Basi kisabu tunakusubiria. Sio bega kwa bega.
Asante sana. Asante sana wewe kwa kutumia muda wako kuangalia BTV na hususan kipindi hiki cha BOC.
Mimi naitwa Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa Mtemi, na mwenzangu ni
Bwana naitwa Mr. Mayala, nashukuru sana wewe unaitazama Mama Bite, Baba Bite, Bite mwenyewe, au sio? Pia na wewe dada mzuri Skora, mtoto mtanashati huko safi, mrembo, mlimbwende. Bwana safi sana kwa kutazama Miss Skora. Unatazama vizuri kabisa hapa Barmedas, na kesho tena mida kama ile ile saa 12 mpaka saa 1. Au sio Malala? Na kesho siku ile ile.
Yes. Usikose pia kuangalia kesho, kipindi hiki kiko hapa hapa, kiko hewani. Kwa hiyo mimi nakutakia siku njema na nakutakia utazamaji mwema. Una usihamishe kitufe ama usihamishe namba yako ambayo umeizoea pale katika TV yako, kwa sababu inaonyesha BTV. Basi umepiga hatua, baki hapo hapo na uchuni hapo hapo, usiondoke. Na waambieni tukutane tena kesho saa 12 kamili mpaka saa 1 kamili ya usiku.
Lakini na sisi mwataka radhi watazamaji kwamba simu ina matatizo leo.
Naomba radhi kabisa watazamaji, mpenzi mtazamaji wangu, nakuomba radhi kwa sababu leo hii network haikuwa rafiki kwetu, kwa hiyo tumeshindwa kabisa kupokea simu kwa sababu zinakuja na zina katika hili jambo liko nje ya uwezo wetu.
Nje ya uwezo wetu.
Kwa hiyo mimi naweza kuwaomba radhi pia kwa niaba ya kampuni nzima, kwa niaba ya TV nzima. And this is your right TV station, this is your favorite TV station, BTV.
Umemshukuru kameramani wako?
Namshukuru Kasimu hapo ulipo, pia nawashukuru studio wote ambao wamekuwa wakituwezesha sisi kuonekana hapa tulipo na tunafurahi kabisa. Ngoja niwage kwa haraka haraka.
Hapo umemshukuru program manager.
Kwa haraka. Wote. Program manager pia Simba nakushukuru.
Simu.
Asante sana wewe kwa kuweza kutumia muda wako kuweza kuangalia hivi sasa kipindi, na mimi moja kwa moja nataka kukuaga kwamba nakwambia tukutane tena kesho saa 12 jioni mpaka saa 1 usiku.
Na Lydia.
Na usisahau kabisa kuangalia BTV kwa sababu BTV ndio kipindi chako bora kabisa, unaweza kuangalia na unafurahi kabisa na unacheka burudani. Hapo ulipo mimi nakuomba kabisa hata kama unakula basi wewe kula vizuri taratibu, lakini uangalie kwa kabisa kuangalia TV yako hiyo.
Umejamba.
Kabi. Bye, good night.
Kajapa. Bye. Kajapa. Kaongea sasa kajapa. Bye. Ha, chaka nia.
Chinywa. Kanyo kachinka chikakana.
Bye. Kesho.
Kesho. Yeah.
Kesho.
Kachambua kama mambo gani? Kachambua kama karanga, weka msamba, weka nanga. Kama karanga. Jinga.